Chumba kikuu cha shirika la umma Force Vive kimeitisha wakazi kwa jumla katika eneo nzima ya tarafa ya Moba kuepuka kujamulia ingawa tatizo lolote kujitokeza ndani mwa jamii. Kimetoa mwito huo baada ya kupigwa vikali kijana mmoja wa kiume pamoja na mkewe na wakazi wa kata Kinkalata, eneo la magharibi mwa mji wa Kirungu, asubuhi mwa siku ya Jumatatu Julai 1. Watu wao wawili wameshambuliwa vikali na wakazi hao kwa tuhuma ya uporaji, amesema Ferdinand Kaluba Funga, muhusika na permanansi ndani mwa chumba hicho cha shirika la umma Force Vive.
Nadhani ni jana asubuhi tuliweza kupata habari ya kusema kama kuna mwizi moja alishambuliwa na population na communauté kwa kusema kama aliiba kinga, na wakati communauté ilijua ikamshambulia ule kijana, wakambeba mke wake na yeye wakamtafuta, wakampata, wakampiga ya kuenea. Askari walikuja, watu wakasambaa na ule bwana wakambeba wakampeleka kwa polisi.
Upande mwingine amewataka wakazi kuwa na mahusiano zaidi na polisi wakati wa tatizo ndani mwa jamii, ila pia amesema kutoridhiwa na idadi ni ndogo ya polisi kwa kukinga haraka jambo lolote lile mbaya.
Nitawaambia communauté, raia wa Moba, tusikue haraka sana kushambulia mtu, haina vizuri, haina vizuri. Serikali iko pale, kama unapata mwizi umukamate mara moja, umpeleke kwa chef de bloc au umpeleke kwa chef d'avenue. Chef d'avenue atabeba yeko na manumero ya chef de quartier, chef de quartier yeko na numero ya polisi, polisi atainforme police de proximité yenye itakuya kufanya.
Mtajua kwamba kijana mmoja wa kiume ameshambuliwa vikali na kuchoma moto na wakazi wa kata Kirungu mjini Kirungu wiki iliyopita kutokana na tuhuma ya uporaji. Nikiripoti kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati, Isidoro Kashule, Star Extension Media.